Hello guys, welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Appreciate you so much, feel much blessed. Thank you so much. Okay, today leo ni ile siku yenye tumeweza kupumzisha Milly and the burial has been so so fine, so cool. Hakukuwa na mambo mingi, imeenda tu vizuri, hakukuwa na chaos the way we expected. Tuli expect kuona vituko, but Mungu amesimama kati na amewezesha mazishi ikakuwa peaceful. Yeah, we thought TikTokers watapeleka drama pale, but imekuwa classy, imeongozwa tu vizuri na wamejaribu kukeep time. Yeah, na maongezi yamekuwa machache na yenye busara. Sana sana hata kitu imenishtua zaidi ni speech ya watoto. They were very strong. Wame break tu ile last minute. So unajua last minute ndio sasa mambo inakuanga moto juu. Hapo ndio watu hujua enyewe huyu sasa ameenda. Hapo sasa ndio mtu aanza kufikiria kabisa sasa huyu ameenda. Yeah, mkiona anaingishwa kwa kaburi inakuanga the worst feeling ever. So I thought huyu daughter wa Milly ata break hata before. Even I never thought that ata manage kuongea, but mtasikiza speech yake. She is very eloquent. She is a genius. She is, yani ni msichana tu ako tu sawa upstairs. Ni msichana amefunzwa adabu. Ni msichana si venye mnamuona tu hivyo. Heish. Huyu msichana wa Milly ameongea mpaka watu wamempigia makofi. Hata Brian the son pia yeye alikuwa very confident, amejaribu kuongea. Yeah, na at least that's what we prayed for. Tulikuwa tunaomba tu wakuwe strong juu before Sheila was very weak. Hizo times za kwanza kwanza wakati mamake alipass, she was very weak. Hata angeweza kuface camera. Alikuwa tu anaappear kwa kamera hivi, machozi tu ndio ilikuwa inatoka kwa macho yake, yenye ilikuwa inafanya kila mtu so sad. Juu ni watoto bado walikuwa wanataka tu ile ulezi ya mama. Yeah, at their age, juu they are teenagers, na hiyo ndio ile stage ya inahitajika mzazi akuwe close to those people, at least ile kuwarekebisha, hapa umeenda wrong, hapa uko sawa. Like unaona huyu Sheila, she is just 16 years na already ako na boyfriend, but si yule boyfriend wa kumwaste. Unaona mwenye amemshikilia kwa mazishi ya mamake ni boyfriend wake, na mamake alikuwa anamruhusu tu, anamwambia, "Mom, today I'm going out to chill with my friends," na mamake angemruhusu. Alikuwa anajua ako na boyfriend. Ni yule unajua cool kids wanaelewa what boyfriend is. Sio lazima eti like African moms uamke umwambie, "Mom, naenda kuona my boyfriend," atakuwa like kichwa yako imeruka ama shida yako ni gani? But huyu alikuwa very free to the mother, na hivyo ndio mi naomba tulee watoto wetu. At least si saa yote mtoto akikwambia anataka kwenda out unafikiria vitu zingine. May notice the more unakazia mtoto, the more anafanya vitu kwa giza, alafu vitu mbaya. Alafu wakati umepea mtoto freedom na unamwambia control yourself, know who you are, alafu take your time. You can have friends, but friends for benefits. Si wale friends wanaenda wakuspoil waanze kukufunza mambo na kutumia hizi madawa nini, unaona? Kuna tu yule unamuita tu my best boyfriend, my best girlfriend. Yeah, na si watu wa mambo mingi, si watu mnaenda kufanya vitu zenu tabia mbaya ama nini, no. Hata unapata huyo mtu hakuna kitu anafanya na kakadem, wako tu ni friends. Kama mambo na mapenzi itanoga huko mbele akishakuwa msichana mkubwa at 20s, well and good. Atakuwa mtu wake. Kama watavumiliana mpaka that time, sisi ni kina nani tukatae? Unaona? So mi chenye naomba sana, to know our boundaries na watoto wetu, tuwatunze Mtoto kuwa free kwa mtoto wako, kama ni mama kuwa free to mtoto wako msichana, hata mvulana, kuwa very free. Usimwonyeshe uko so strict mpaka umpei freedom yake. Hao watoto walikuwa very close to their mother na wameonyesha hiyo heshima mpaka mwisho. Wameonyesha mamake heshima, wamemzika vizuri. Ukisikiza speech zao ziko top notch. Wamesifu mama wao venye amewalea. Na Sheila amesema no one will replace nini mama yake kwa maisha yake yote. Yaani anaongea mpaka una feel, yeah, this lady oh, ni mtoto mdogo lakini ako na ile wisdom. So hapa mwisho nimewawekea clip akiongea, akitoa speech yake about the mother. Yeah, na yani saa zingine una feel kulia but unajipa moyo, unasema it's life. Hii ni njia ya kila mmoja wetu, so hatufai kufeel much pain. Yeah, there is pain because tumepoteza one of our own, but also kama watoto wako strong, who are we not to be strong? Mi chenye kimenifurahisha, Milly amezikwa salama na heshima na kila kitu imeenda tu vizuri according to venye program ilikuwa. So hiyo ndio ya maana, at least chenye tunaombea familia na watoto ni amani na Mungu awafariji kabisa. Kusiwe na ish ish, lakini waishi tu kwa amani. That's our prayer. So guys, thank you so much. Remember to subscribe, like, share, comment, and also turn on the notification bell for more content to come. So hapa mwisho mwisho mtasikiza what Sheila said about the mother, speech yake. Yeah, bye bye for now. Listen.
Hi guys, thank you all for coming. I'd like to say I really love my mom so much. Even though she's gone, she'll forever stay in my heart. And I'd like to say that her life wasn't a joke and she mattered. And she was my role model, and I'm basically her copy, but in a different font and color. But I literally love my mom so much, and it's such a painful loss because moms are irreplaceable. There's none that can change a mom. There's no woman that will come into my life and be my mom.
True.
Because I truly love my mom so much. And my mom is the type of person, like she sees a hungry person, she'd help them. A homeless person, she'd help them. And yet again, I'm going to speak during her funeral. I'd like to say that even if you record, it won't change the fact that she's gone. Because some people are using her death as a joke. And it's really not funny.
Ambia udem ache kurekodi. Shida yake ni nini?
Because I saw a post that's mimicking me.
Ama tumtoe hapa.
They don't even know how to spell my name right. And I'm like, are these people okay? But at the end of the day, yes, we need help.
Eh? Chukua sauti, achukua sauti.
Yes, we need the support, all the support you can get.
Amesema asirekodiwe na rekodi.
But I'd like to say my mom's life wasn't a joke. And even though she was TikTok famous, or what some people like to call it, she was also a mom and a very great soul. And I'm very proud to say that I'm going to carry on her legacy.
Auntie Brian
And I would definitely, I wouldn't say I try create a better future for myself and the rest of my family members, because I'm not the only child.
Alituma nikuje na TV. Hadi ongei. Aongei.
I have a sibling and two kids that were raised her siblings that are like siblings to me as well. And I truly love them with all my heart. And I just like to say right now I'm being strong because that's what my mom would have wanted, and that's what she taught me to be. Because I truly do love my mom. And I know I'm yapping so much, but I love talking. And my mom was so amazing, literally the most amazing person and most gorgeous person I'll ever meet and I will ever stand by, and she'll always support me. She's literally my guardian angel right now from afar, but I truly do love her. And thank you all for your support. And that's all I have to say for now, because if I continue talking, I won't be done till today. I'll probably finish God knows when. And I know I should be sad, but I'm happy that she's in a better place right now, because my mom has truly gone through so much. I've been there, I've seen everything she's gone through. And I just like to say, we all grieve in different ways, but I just know she's in a better place, and I truly do love her. And It's so hard because she was an amazing soul, kind soul, a kind person and truly loving. And it's so sad that I've lost her, me and my brother and I, but I just know she's in a better place. Thank you.
Pigeni makofi. So courageous. Basi hao ndio watoto wa Milly. Na basi tutaenda to the next level. Na basi niwakumbushe kwamba hao watoto hata baada ya mazishi leo, naomba tuzidi kusimama nao. Na basi kwa neighbor, ningependa Sophie amke.